Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imewapiga faini ya shilingi milioni 10 baadhi ya wamiliki wa viwanda ndani ya mamlaka ukanda wa maalum ya uwekezaji EPZA jijini Dar es Salaam kutokana na kutiririsha maji yenye kemikali kwenye makazi ya watu, huku EPZA yenyewe nayo ikipigwa faini ya shilingi milioni 20. Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia mazingira na Muungano, Mheshimiwa Luhaga Mpina ametoa maagizo hayo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kufanya ziara katika mamlaka hiyo na kujionea namna mfumo wa utiririshaji maji taka ulivyo.
Mimi kwa kweli nina hasira zaidi na taasisi za serikali, kwa sababu serikali yenyewe haiwezi ikageuka tena kupeleka sumu kwa wananchi wake ambayo muda wote inawazuia na kuwakinga wasipate madhara. Na ndiyo maana inapopatikana taasisi ya serikali imekiuka miiko tuliojiwekea, ni lazima tuipige faini kubwa zaidi na lazima tuchukue hatua kubwa zaidi.
Kiwanda hiki kwa kweli, pamoja na mambo mazuri kinachofanya cha kutengeza nguo nzuri sana, lakini kimefanya kosa. Kwa hiyo tunakiamuru kiwanda hiki, cha kwanza kabisa kiatibu maji yake yafikie viwango vinavyoruhusiwa. Lakini la pili, lazima walipe faini ya shilingi milioni 10 ndani ya wiki 2.
Wamekagua miundombinu yetu, lakini walichogundua ni tatizo dogo ambalo liko ndani ya uwezo wetu kulifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Faini iliyotolewa tumeipokea na tutaifanyia kazi, tutailipa kadri sheria inavyosema.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Imeelezwa kwamba elimu dhidi ya vitendo vya ukatili ikianza kutolewa mashuleni itasaidia kuzuia vitendo hivyo visiendelee kutokea, kwa kuwa wanafunzi wenyewe ndio watakaokuwa mabalozi wazuri wa kuielimisha jamii juu ya athari za vitendo hivyo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mratibu wa kampeni ya Tunaweza na mwanasheria kutoka kituo cha msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto WILAC Bi Abia Richard wakati wa mafunzo ya vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Kibasila.
Kampeni ya Tunaweza ina lengo la kuelimisha jamii kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Hivyo tumeona kunayo haja ya kufanya kampeni hii mashuleni kwa sababu huku hasa ndo kuna watoto ambao wanachipukia na ndo watakao kuwa taifa la kesho. Kwa hiyo wakipata elimu hii wakiwa bado katika umri mdogo, wakiwa bado ni wadogo, wataweza kesho wakaja tukazaa kizazi kingine tofauti ambacho kitaondokana na mfumo dume, ambacho kitakuwa hakina masuala mazima ya ukatili wa kijinsia.
Manufaa ni mengi. Tukianza na kwanza kujitambua. Sawa, akishapata ile elimu na maana anajitambua. Na akishajitambua, akifanyiwa vitendo vyovyote vya ukatili, ni kwamba atajua kwamba hapa nimefanyiwa ukatili na atatoa taarifa.
Kwa sisi wanafunzi mafunzo kama haya yanatupa uelewa kwamba mimi kama msichana au mimi ni kama mvulana ambaye nafanyiwa hiyo gender bias. Je, nikishaeleweshwa napata uelewa kwamba huyu anachonifanyia sio kizuri na nina haki ya kupigania haki yangu, kwamba lazima nipate haki yangu na wewe uadhibiwe kwa ulichokifanya.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwongozo uliopo katika kata ya Makuburi jijini Dar es Salaam, Bwana James Ngoitanile amesema wameanza kampeni ya uwekaji mazingira bora ikiwemo ukataji wa mapori yanayoashiria kuwa na maficho ya vibaka. Akiongea na Kurasa leo, Bwana Ngoitanile amesema mapori mengi yaliyopo kwenye eneo lake yameanza kupunguzwa kwa kukatwa kutokana na kutishia usalama wa wananchi, hasa nyakati za usiku wananchi wanapopita katika maeneo hayo.
Kwa hiyo tulikuwa tumekaa na baadhi ya wananchi kupitia kamati yetu ya ulinzi wa usalama ya mtaa, lakini pia kushirikisha hata na kambi yetu ya huduma hapa jirani ili kuweza kukata yale mapori ili kubakiza miti mikubwa. Na kwa sababu maeneo haya ni karibu na shule ya msingi ya Makuburi Jeshini, shule ya msingi ya shule ya sekondari Makamba pia. Kwa hiyo ili kuepusha watoto wetu wasije kukabwa ovyo kwa kutumia mapori haya na vichaka, ndio maana ukiangalia hivi ufyekaji umeanza, na ndani ya muda mfupi nafikiri hali itakuwa nzuri.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, Jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.